Safi tu, habari ya wewe?
Fresh kabisa. 2-0 unalizungumziaje hili brother?
Baya sana kwa shabiki kama sisi tunaopenda mpira. Matokeo ambayo hayaridhishi. Alafu kiangalia umetoka ugenini na ulikuwa na chance nyingi za kufunga, lakini umekosea, umecheza mpira wa ovyo, unamng'ang'ania mchezaji kama yule striker. Watu wanafanya mashambulizi, lakini kwenye finishing mbovu, wanashindwa kumalizia. Na striker bado kocha akashindwa kumfanyia sabu striker ambayo muda wote anakosa magoli mpaka dakika ya 80 kashindwa kumtoa. Ndio
Ukipata nafasi ya kurekebisha, wewe kama ungerekebisha nini ili kuhakikisha leo unaondoka na matokeo?
katika mpira kuna mambo mawili. Kuna siku mchezaji hata akiwa mzuri vipi, mechi inapomkataa fanya sabu ili mechi ifanyaje, wachezaji wengine waingie, kwa sababu kila mechi kuna mchezaji, kila mchezaji kwenye mechi ana bahati yake kama hivyo. Mchezaji umeona kaingia Mukwala dakika 3 tu za mwanzo kafanya attempt mara 3 kwenye goli. Ateba kakaa kafanya attempt ngapi? Kila mpasi anayopasiwa anashindwa kufanyia maamuzi. Zote ni clear chance karibu 2 kakosa yeye na goli, anashindwa kufunga.
Nafasi ya kuingia nusu finali bado unaiona?
Iko ngumu sana, nafasi ipo ila ngumu sana. Sababu kinachofuata pale Waarabu hawawezi kukubali huku saizi kuja kushambulia. Washapata msingi wa magoli 2 bila, wanachofanya ni kuja kuzuia tu mpaka umfunge goli 3 bila, sio kitu rahisi. At least ingekuwa hata goli 1 bila, unasema nafuu, unaweza kupata goli 2 ukarudisha na wewe ukashambulia. Lakini kufanya mlima wa kufunga goli 3 bila ni mlima mkubwa sana, na ukiangalia Waarabu wanavyojua kujilinda, hawawezi kucheza kama walivyofunguka leo. Leo wenyewe wako kwao, lakini umeona mpira waliokuwa wanacheza, hawajashambulia, yani wanashambulia kwa kushtukiza. Na hivyo tayari wana matokeo. Unategemea nini mechi ya mwisho? Katika kutafuta tu suluhu, pointi moja wanaotaka wao tena, sio tena magoli, wanataka pointi moja. Ni kujizuia mechi kwao, yani kwama imeisha. Sio kirahisi hivyo kusema kuenda nusu finali hapo, mechi ishakuwa ngumu.
Nini kinapaswa kufanyika?
Ni mchezo tu kawaida, lakini pia kwenye maamuzi ya sabu pia kocha muda mwingine anatakiwa akae aangalie sabu, sio kumng'ang'ania tu mchezaji mechi imemkataa unamng'ang'ania tu unaendelea kumweka ndani. Katika matokeo ya kutaka matokeo mechi kama ile, Ateba alitakiwa asifike hata dakika 80, kwamba tayari mpira ushamshinda toka dakika 50, na unafanya sabu ili uangalie watu wengine ambao wana uwezo kukupa exposure ya kupata nani magoli, mechi iwe rahisi kwako.
Tuwatakie kila laheri kwenye mzunguko wa pili.
Tunashukuru tu.
Tu makosa ya kimchezo yametokea, basi tumefungwa, tunawasubiri nyumbani.
Nadhani hamjazingua popote leo kuruhusu magoli mawili, hamna uzembe ambao umefanyika.
Hatujazingua sehemu. Si unajua tena hii VAR ya wenyewe. Sisi makosa yanafanyika waendi kuangalia, lakini wao wanaangalia. Kwa hiyo inaonekana sisi tumekosa. Ngoja tusubiri nyumbani.
Nyumbani nini kifanyike ili tuweze kuingia robo finali kwa kishindo? Nusu finali.
Nyumbani tujiandae tu kwenda kujaza uwanjani, tuishangilie timu yetu ipate nguvu, tunawapiga, tunawatoa.
Kila laheri.
Amina.
Brother, habari yako?
Safi, habari yako?
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Juma Saidi.
Vipi? Sura yako ina huzuni.
Mimi nina huzuni sana kutokana na matokeo yaliyotokea sio mazuri kwetu sisi, kwa sababu tumepambana kwa hatua zote, ila matokeo sio upande wetu. Cha umuhimu kujipanga, kuja kupambana hapa nyumbani, tuna uhakika wa kupita katika hatua inayofuata.
Kocha anatakiwa kufanya nini ili angalau tuingie nusu finali baada ya miaka mingi kupita?
Yani kocha cha kufanya, yani mechi inayofuata ni yani kupambana bila kukata tamaa. Hatua inayofuata na hatua hamna kujilinda, tusonge mbele tupate matokeo mazuri.
Mpinzani wako walikuwa na ubora sana au ni wewe tu umeruhusu makosa then ukaadhibiwa?
Yani kwa mpinzani nasema sio bora sana. Sema mwenzetu amepata nafasi amezitumia, sisi tumepata nafasi ni zaidi kuliko wao, ila matokeo hayapo upande wetu. Nina imani ya kupata matokeo hapa nyumbani na kusonga mbele zaidi.
Kwa nusu finali inawahusu.
Uhakika tunasonga mbele nusu finali.
Kila laheri.
Amina, amina. Na wewe pia kazi njema.
Mkuu, maalim. Hapa.